Regional Commissioner. I'm Kano Masanja from Tanzania. Firstly, I would like to congratulate for the development that has been made by the region according to the statement. But I have a question from the statement that you made before when we started. I would like to know, how do you address the issues in Chunya, the killings in Chunya, as resulted because of an equal ratio between women and men? Thank you, sir.
Wanawake ni wachache kuliko wanaume, na changamoto kubwa kule ni issue ya mining activities. Mining mara nyingi watu wengi wanaofanya shughuli ni wanaume. Kwa hiyo utakuta wanawake ni wachache. Na nature ya wilaya ya Chunya ni watu wengi, hata wanaume wenyewe, hata wanawake wenyewe nao wana karakta za wanaume. Kwa hiyo utakuta kwamba yeye ni mwanaume muda wote, mwanamke anadili na machimbo, anachimba mitaro, anaingia kwenye mashimo, automatically mwanaume akimwangalia anaona kama mwanaume mwenzie. Kwa hiyo anazidi kupungua kwa kiasi hicho. Kwa hiyo matokeo yake changamoto tunayo kama hiyo inasababisha kwamba wanawake wanakuwa wachache, wanaume hata kwenye sensa wanawake wilayani Chunya ni wachache kuliko wanaume. Na ndio maana wakati mwingine anatokea mauaji ya wivu wa mapenzi. Mwanamke mmoja akipatikana Chunya ni kama dhahabu. Kwa hiyo mwanamke anatafutwa Chunya. Na ndio maana tukasema sasa watu wahamasishwe waje Chunya, yani wanawake wahamasishwe waje Chunya ili hali iweze kuwa rescue. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho tunachokifanya sasa. Ndio maana tukasema kwamba kokote kule wanawake walioko huko nchi nzima ya Tanzania tunawakaribisha Chunya ili kwenda kutengeneza ile ratio kati ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo mimi nikuombe sana Kanali Masanja, kwa kweli swali zuri, na nichukue fursa hii niwakaribisha wanawake wilayani Chunya ili tuweze kutengeneza ile ratio iweze kukaa sawa. Asante.